Swali jingine linasema, je, katika biashara asilimia ngapi faida inaruhusiwa kulingana na sheria yetu ya dini? Barakallahu fik. Nawe pia barakallahu fik. Jawabu ni kwamba hakuna kiwango maalum. Kuna mtu anauza anavyotaka mwenyewe. Akitaka kutia biashara, kutia faida asilimia 10, 20, 30, nusu, mara mbili, tatu, nne, tano. Tumefahamiana, hiari yake mwenyewe. Isipokuwa tu tunarudi kile katika mambo ya kibinadamu kwamba hakuna haja ya kuwatia watu dhiki. Mtu tia faida kiasi ambayo kwamba itakuwa imekuletea maslaha wewe ukapata faida yako na wenzako wakapata nafuu katika ununuaji, ni bora hivyo. Lakini masala kwamba ni lazima, si lazima. Mtu biashara anaweka kwa namna anavyotaka mwenyewe, isipokuwa tu ikiwa hii biashara ni biashara kama wenyewe wanavyoita kwamba ni bei murabaha, biashara ambayo kwamba wewe unasema kwamba hichi kitu nimenunua kiasi fulani, mimi nauza kiasi fulani, lazima uwe mkweli, usiseme uongo. Ukisema kama umenunua riali 10, basi riali 10, sio kama umenunua riali 5 ukasema 10. Lakini masala ya faida hakuna kiwango maalumu, ni mwenyewe tu khiari yako. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.